Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuhusu madini, nimeona bajeti ya waziri imetaja maeneo mengi sana, lakini kwenye kodi za madini wamewapandishia kodi asilimia 20 wachimbaji wadogo wadogo. Mimi sikuona kama ni busara na hekima Mtanzania halisi ambaye ndio mwenye nchi yake, ndio mwenye ardhi, ndio mwenye hiyo milima yenye madini, ndio mwenye hiyo ardhi yenye madini, kupandishiwa kodi asilimia 20 na kumwacha mzungu anayetoka nje ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kulipa hizo kodi na ana vifaa vya kisasa vya kuchimba na kumpandishia huyu mchimbaji mdogo. Hawa wachimbaji wadogo wamekuwa wakitupatia kodi nyingi sana kwa sababu wako wengi, lakini sasa tunapokwenda kuwapandishia hii kodi asilimia 20, inawezekana wengi wakashindwa kuhimili wingi wa hiyo asilimia 20 na wakashindwa kuchimba, kwa sababu hata ukiangalia wana vifaa duni sana katika uchimbaji wao. Kwa hivyo vifaa vinaweza vikawa tena pia ni shida, kwa sababu watakuwa wamepandishiwa kodi, wanaweza kushindwa kununua vifaa, wanaweza wakashindwa kuchimba. Kwa mimi niombe tu serikali kwamba hiyo asilimia 20 walioipandisha kwenye hiyo kodi, kwanza nilikuwa nawaomba hata kwenye ile kodi ya awali wangewapunguzia Watanzania, ambapo na wao wamekuwa wakijitafutia kipato kwa ajili ya riziki ya kusaidia watoto wao. Sasa unaenda kumpandishia mchimbaji mdogo, lakini mchimbaji mkubwa bado unamsamehe kodi nyingi sana na kumsamehe hata kwenye mikataba yake. Anaweza leo akaja na kampuni A, kesho akaja na kampuni B, hii huku ikafutwa kodi na huku nako tena akaja akaanza kodi upya na ukamsamehe. Kwa hiyo tumekuwa tukipoteza fedha nyingi sana kwenye makampuni makubwa na tunakwenda kuwaonea wachimbaji wadogo wadogo ambao tungewasamehe kabisa wakaweza kuchimba na baadaye wakawa na wenyewe wachimbaji wakubwa tukaweza kupata kodi nyingi. Unajua, unaweza ukaweka leo kodi nyingi lakini baadaye ukashindwa kumkuza huyu mchimbaji mdogo mdogo. Kwa lengo kubwa la serikali ingekuwa ni kuhakikisha mchimbaji mdogo mdogo inambeba, inamkopesha ili baadaye aje mchimbaji mkubwa tuweze kupata sasa kodi hizo wanazozihitaji kwa wingi. Kimsingi kupandisha kwa asilimia 20 kwa wachimbaji wadogo wadogo, niseme sasa serikali inakwenda kupoteza mapato makubwa kwa wachimbaji wadogo wadogo, sababu wachimbaji wadogo wadogo wana uwezo wa kutorosha madini, wana uwezo wa kuenda kuuza sehemu yote wanaoitaka. Ili serikali isipoteze mapato hayo, ni kuishauri tu serikali irudi tu ikae itulie na kuwaondolea hata hiyo asilimia 20, hata na kupunguza kwenye kodi za awali kule, ili tuweze kupata mapato mazuri kuliko kuwafanya wachimbaji wadogo wadogo wakaanza kutorosha tena madini. Itakuwa sio jambo jema sana, tutapoteza mapato mengi, kwa hiyo serikali itapata hasara. Lakini bado sisi kama chama cha ADC tunawataka kwamba pamoja na pongezi hizi ninazowapa mimi, bado tunawataka sisi kama ADC warudi kule ambako sisi kama ADC kwenye ilani yetu iliyopita tulitoa maelekezo na tukasema kwamba sisi kama ADC kwenye upande wa elimu tutatoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Pamoja na hatua hizo wanazozichukua, basi mimi niwaombe waende polepole, wahakikishe wanakwenda kufikia malengo ya kila Mtanzania kupata elimu bure, ili watu wengi waweze kusoma na waweze kupata elimu. Sababu mpaka leo bado tuna watoto wengi wanabaki majumbani kwa sababu ya michango na viada vidogo vidogo vilivyopo, kwa sababu sio kwamba ada imeondolewa kabisa, bado huko mashuleni watoto wanaombwa elimu, kuna ambao wanarudi kwa sababu hawana elimu. Kwa hiyo hiyo tu na yenyewe pia bado ni changamoto sana kwenye nchi yetu. Kwa mimi nawashauri sana kwamba ili tuweze kuwasaidia Watanzania na waweze kupata elimu wote, ni kuhakikisha elimu kuanzia chekechea hadi vyuo vikuu elimu inakuwa bure. Hili linawezekana. Naweza nikasema hivi Watanzania wasinielewe, lakini nataka niwaambie ziko nchi kama Libya, ziko nchi baadhi hapa duniani ambazo zimeweza kusomesha watu wao bure, lakini resources zao ni ndogo sana. Lakini leo Tanzania ambayo ina resources nyingi sana, ambapo ukiangalia madini tuliona kuna baadhi ya nchi hazina, maziwa tuliona kuna baadhi ya nchi hawana, tuna ukanda mkubwa wa bahari. Tunashindaje kuwasomesha wananchi wetu kama tunaweza kuwa na kiwango kikubwa cha rasilimali za asili ambazo tunaweza kama tutakaa vizuri na kuzikusanya kodi yake, inaweza kusaidia sana kwenye upande wa elimu. Kuhusiana na swala la mafuta, nimeona Mheshimiwa Waziri na ameongeza shilingi 100 kwa ajili ya mambo ya barabara kwenye kila lita ya mafuta upande wa diesel na upande wa petroli. Mimi nataka tu niwashauri serikali kwamba siku zote mahala popote nchi yoyote unapopandisha kodi ya mafuta, unapopandisha mafuta bei, maana yake ni kuufanya uchumi wetu usikae vizuri, kwa sababu mafuta ndio yanayo control uchumi wa nchi kwenye nchi yoyote, sababu mafuta ndio yanahusika kusafirisha bidhaa, mafuta ndio yanahusika kusafirisha viongozi, mafuta ndio yanahusika kwenye kila kitu hadi kuzalisha bidhaa, kwa sababu tunavyo viwanda pia ambavyo vinatumia mafuta ghafi, tunavyo viwanda vinavyotumia mafuta ya petroli na dizeli. Kwa sababu tunapokwenda kupandisha kodi ya mafuta ni kwamba tunaufanya sasa uchumi wetu usiwe mzuri, kwa sababu fedha nyingi sana zitakwenda kugharimia mafuta, kwa hiyo na bidhaa zile zitapanda bei. Kwa sababu unaposafirisha kwa mfano ukayatoa mahindi Mpanda ukayaleta Mwanza, kama mahindi yale ulikuwa umeyanunua kwa shilingi 5,000 debe, lakini bado gari ikakupandishia gharama ya usafirishaji kwa sababu ya mafuta kupanda, inawezekana pia gharama ya chakula ikapanda kwa sababu gharama ya mafuta iko juu. Kwa mimi ushauri wangu kwamba kama mafuta Kwenye soko la dunia yanapatikana kwa shilingi 400 na kitu. Inakuwaje sisi Tanzania tunataka kuwauzia mafuta wa Tanzania kwa mfano kwa upande wa Mwanza shilingi 3022? Mimi nafikiri wangekaa vizuri wakarekebisha kodi ya mafuta. Kodi ya mafuta inapopandishwa inaua uchumi wa nchi. Kodi ya mafuta ikishuka inapandisha uchumi wa nchi, kwa sababu hata bidhaa zinaweza zikapanda zikanunuliwa kwa kasi sana. Sasa kodi ikiwa kubwa, maana hata hizo bidhaa unazozipeleka lazima zitapanda bei. Kwa hiyo watu wengi hawatakuwa na nguvu ya kununua bidhaa na wanaweza wakashindwa kabisa. Kwa hiyo bidhaa zitakuwa zinatoka kidogo kidogo, mwisho wa siku kama ni zile za kuoza zinaoza na watu wanapata hasara. Kwa hiyo ushauri wangu ni kuhakikisha serikali inarudi kupunguza kodi ya mafuta ili kuweza control uchumi vizuri. Na unapopandisha mafuta, tegemea kila kitu kitapanda bei. Tarajia mwananchi maisha yake yatakuwa magumu, kwa sababu ndio mlaji wa mwisho kwenye upande wa mafuta, na kodi zote za mafuta hizo anakuja kuzilipa mlaji wa mwisho, sio mlaji wa kati.